Bila shaka hujambo mtazamaji kutoka popote ambapo unafuatilia matangazo haya. Tumekuandalia mengi usiku huu. Kubwa zaidi ni tofauti ambazo zimeshuhudiwa kuhusu mgomo wa walimu nchini, chama cha KNUT kikisitisha mgomo wao huku chama cha KUPPET kikishikilia kuwa mgomo bado ungalipo. Yote hayo tutakuwa tunakufahamisha hapa. Mie ni Victor Kayanda, naye Caroline Nyambura atakuwa anakuletea matangazo haya katika lugha ya alama. Lakini mwanzo tuanze na taarifa kuu usiku huu. Muungano wa KNUT wasitisha mgomo wao huku mazungumzo na serikali yakiendelea.
Notice which was to elapse by midnight today has been hereby withdrawn by the National Executive Council.
Kuanzia leo.
Naibu Rais Rigathi Gachagua atangaza kuwa serikali inazidisha vita dhidi ya pombe haramu nchini.
We are steadfast as an administration in fighting illicit brews and drug abuse. And we want to thank the Church of Christ, including our ACK Church, kwa vile tumeungana kusaidiana.
Wakazi wa eneo la Malaba mpakani mwa Kenya na Uganda waishi kwa hofu ya maambukizi ya ugonjwa wa Mpox.
Pata habari ni ugonjwa hatari kabisa, inafanana kama chicken pox ambaye hata ukilala inatoboka na ni mchungu kuliko corona. Kitu muhimu sana ikuwe urgent education.
Na katika Undugu na Jamii tunakuletea kumbukumbu ya wanandoa walioishi pamoja kwa zaidi ya miongo 5.
Tufu, kila mtu avumilie mwingine. Tukiwa na matatizo tunakaa chini, tunaongea, tunatatua matatizo yetu. Si ati kuoana ni kitu cha rahisi, ni kitu iko ngumu. Lazima kila mtu anyenyekee.
Shukran sana mtazamaji kwa kuchagua taarifa zetu. Kumbuka taarifa hizi pia unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTVKenya, na pia nakupa fursa nyingine ya kusema nasi kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 078782705705, nami ndakuwa nayasoma kadri muda unavyosonga. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki sasa anaitaka serikali kuu kuwajibika na kushughulikia matakwa ya walimu ili kuzuia mgomo wa walimu wa shule za msingi na sekondari ambao ulikuwa umeratibiwa kuanza hapo kesho. Aidha, askofu mkuu amesema gharama ya masomo imepanda kwa kiasi kikubwa na hivyo ni wajibu wa serikali kuangazia upya mfumo wa ufadhili wa vyuo vikuu. Amezungumza haya baada ya kufungua jengo jipya na kuongoza ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Milaani Masii, kaunti ya Machakos. Frederick Wambua na taarifa hiyo.
Hata baada ya muungano wa KNUT kuondoa tishio la mgomo wao wa walimu, muungano wa KUPPET umeidhinisha mgomo wao kuanza rasmi hapo kesho. Ni mgomo ambao unatarajiwa kuathiri masomo ya wanafunzi wengi maeneo mbalimbali nchini. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki akitoa rai kwa tume ya TSC kuwajibikia swala la walimu.
Serikali na TSC waketi na ministry wazungumze na wakubaliane vile watafanya, kwa sababu walimu wameahidi kuwa na mgomo.
Askofu mkuu akidokezea kuwa matakwa ya walimu ni vyema yaangaziwe kulingana na makubaliano. Wito wake kwao ni kuangazia maslahi ya wanafunzi na kurejea kazini.
Utaathiri masomo na wataathiri exams za mwaka huu. Na ndio sababu tunaomba pia serikali iangalie kila kitu kinahitaji mkono wa serikali, na ni serikali inawajibika endapo watoto wale wako form 4 mwaka huu wanaweza kufanya vibaya kwa sababu ya mgomo wa walimu. Hiyo strike Waangalie, wajipange, na pia kila stakeholder aangalie na kuleta matakwa yake.
Kutokana na ughali wa masomo nchini, imebainika kuwa huenda wanafunzi wengi wakashindwa kugharamikia masomo hayo, akiitaka kamati husika kuangazia upya ufadhili wa masomo.
Ningetaka kuomba wale watu ambao walipewa jukumu na rais waangalie na wachunguze hali ya karo ama school fees, hasa sana ya university, kwa sababu wakati kama huu tukiangalia vile fees ama karo imepanda, ni dhahiri kwamba elimu katika nchi yetu, endapo hatutachunga, itakuwa ni kwa wale walio na utajiri na wale maskini ole wao, kwa sababu watoto wao hatafikia university.
Askofu mkuu amezungumza haya baada ya kufungua jengo jipya la kanisa la ABC Milaani na baadaye kuongoza ibada ya Jumapili katika eneo la Masii, kaunti ya Machakos.
To the glory of God, ABC Milaani was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, Archbishop of African Brotherhood Church, East, Central and Southern Africa, and the Chairman NCCK on 25th August 2024. And I want to declare this sanctuary opened and dedicated within the year of the Lord.
Wakati huu walimu wote kote nchini wanatarajiwa kuanza mgomo wao hapo kesho kutokana na serikali kuu kutotimiza matakwa yao kikamilifu. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki ameitaka serikali kuu kuwajibikia masuala ya walimu kikamilifu ndio wanafunzi waweze kufaidika na masomo. Nikiripotia runinga ya Undugu kutoka eneo la Masii, kaunti ya Machakos, jina langu ni Frederick Wambua.
Tusonge mbele mtazamaji. Muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa shule za msingi KNUT umetangaza kusitisha mgomo ulioratibiwa kuanza hapo kesho, huku muungano wa KUPPET ukishikilia kuwa mgomo wao bado ungalipo na kuwataka walimu wake kutofika shuleni hapo kesho. Kulingana na katibu mkuu wa KNUT Collins Oyuu, serikali imeonyesha nia njema katika kutekeleza matakwa ya walimu. Haya yanajiri huku Wizara ya Elimu ikishikilia kuwa masomo ya muhula wa tatu yataanza jinsi yalivyoratibiwa.
We had an agreement because Teacher Service Commission decided to talk to us. We agreed after discussions, and the agreement was as follows. The second phase of the salary award for teachers was given and factored in the salaries that the notice which was to elapse by midnight today has been hereby withdrawn by the National Executive Council.
Kuanzia leo usiku wa manane, inapofika midnight leo, mgomo wa walimu utakuwa umeanza na walimu wote ambao ni wa shule za upili, sekondari na vyuo ambao ni members wetu wa KUPPET hawatakuwa shuleni kuanzia leo usiku wa manane.
Na mtazamaji, na wakati huo huo, chama cha kutetea walimu wanaowafunza wanafunzi walemavu nchini KUSNET wamejitenga na mgomo wa walimu uliopangwa kuanza hapo kesho. Kulingana na katibu mkuu wa muungano huo James Torome, amesisitiza kuwa vyama hivyo viwili vilikiuka makubaliano na mwajiri wao TSC ambao uliafikiwa katika mkutano uliofanywa juma lijalo.
Huku vyama vya KNUT na KUPPET vikizidi kushikilia kuwa mgomo wa walimu wa shule za sekondari na msingi utaanza rasmi kuanzia kesho jinsi ilikuwa imetangazwa.
Solidarity forever. Solidarity.
Muungano wa walimu wanaofunza wanafunzi wanaoishi na ulemavu KUSNET Wamekemea vikali mgomo wa walimu ulioandaliwa na vyama vya KNUT na KUPPET, wakisema kuwa si sahihi kukiuka mambo walioyazungumza na waajiri wao TSC.
We want to condemn and ask our brothers in KNUT and KUPPET to come to the public and explain what transpired between the boardroom where the prayers were conducted and we were to go and address the press. KUSNET is not subordinate to any union. We cannot be changed our mind at the doorsteps of going to address the press.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Mwatate katika kaunti ya Taveta, katibu mkuu wa chama cha KUSNET James Torome ametetea waajiri wao TSC, akisema kuwa TSC iliahidi kutoa mishahara kwa walimu, ikiwarai walimu kutofanya mgomo huo kwani TSC inaendelea kutekeleza matakwa yao.
The Employer Teacher Service Commission gave an assurity that teachers are going to be paid with the arrears backdated to 1st July 2024.
Aidha, Katibu James ametoa onyo kali kwa vyama vya KNUT na KUPPET kujiepusha na masuala ya chama cha KUSNET, akisema kuwa yeye atazidi kushirikiana na waajiri wao ambao ni TSC.
I'll keep closer to the employer as long as my members are benefiting for it. Let them keep off and keep off completely from the affairs of Kenya Union of Special Needs Education.
Usemi huu wa KUSNET unajia wakati ambao walimu kutoka sehemu mbalimbali za taifa la Kenya wameahidi kujiunga na mgomo wa walimu utakaoanza kesho hadi pale TSC itaamua kushughulikia matakwa yao kwa kina.
Kama branch tumemwambia akienda huko, kabla hii mambo yote ametaja na ile walimu wako na shinda nayo, tafadhali tafadhali, mgomo hauta titi, do not suspend the strike.
Due to taking away of the housing levy. That CBA addendum was implemented in July last year, and the final phase was supposed to be implemented this year, totaling 13.3 billion. Therefore, this strike has been called by the Teachers Service Commission for the failure to honor the part of the bargain that we had agreed.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameendelea kukashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kile ametaja kuwa uongozi duni. Kalonzo akizungumza katika kanisa la Pefa eneo la Githurai jijini Nairobi, amesema kutokana na mwamko mpya ulioletwa na vijana wa kizazi kipya, mambo hayatasalia jinsi yalivyokuwa nchini. Amewataka viongozi wa makanisa kuendelea kuiombea taifa hili ili uongozi wa Kenya Kwanza uanze kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Today, if you allow me, it's exactly 2 months, miezi miwili tangu vijana wauawe kwa wingi sana, haswa hapa Githurai, hapa Githurai. And we thank God that He has made it possible for us to come. As we walk out of here, let us pray for our country. Let us remember those young men and women who were killed on the 25th of June when they breached Parliament. It is not the same country we are in since the 25th of June. It isn't. That's why, Pastor, you yourself say, mambo ni magumu. Ni magumu sana. Kwa hivyo ugumu huo tunaukabidhi mbele zake Mwenyezi Mungu. And He is going to give us a way. He will make a way where there is no way.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa taifa limepiga hatua katika vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati nchini. Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK Roysambu, Gachagua ameweka wazi kuwa matumizi ya pombe haramu ilikuwa imesababisha maafa miongoni mwa vijana Kando na kusababisha wengi wao kupoteza uwezo wa kuona na hata familia zao kusambaratika. Naibu Rais ameahidi kuwa serikali inazidisha mikakati ya kukabiliana na pombe haramu nchini.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK eneo la Roysambu, kaunti ya Nairobi, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekaribisha wito uliotolewa na kiongozi wa kanisa hilo Askofu Mkuu Dr. Jackson Ole Sapit. Amesema kuwa serikali itazidisha vita dhidi ya dawa za kulevya nchini ili kuondoa kabisa maovu hayo katika jamii.
We are steadfast as an administration in fighting illicit brews and drug abuse. And we want to thank the Church of Christ, including our ACK Church, kwa vile tumeungana kusaidiana. Watoto wetu, kwanza vijana, walikuwa wamepotea. If we had not made a decision to fight these brews the way we have done, in another 10 years, we would have lost an entire generation.
Hata hivyo, Naibu Rais amesisitiza kuwa vita hivyo vimekuwa na ufanisi kwani athari za pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya zilikuwa mbaya kwa familia, ikiwemo kusababisha vifo, wengi wa watumizi kupoteza uwezo wa kuona na uharibifu wa fedha za kifamilia.
Walikuwa wanalala kwa mitaro, wamepotea, wengine wamepoteza macho, wengine vijana wameoa wasichana warembo, bibi mdogo amelala kwa kitanda, kijana analala chini ya kitanda. Ni ujinga, si ujinga? We were losing families, but I'm happy families are back. Men have taken responsibility to take care of their wives and their children. They are productive, they are working, we are very happy.
Wakati huo huo, Naibu Rais aliyeandamana na viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Nairobi na Kiambu amewaomba viongozi wa makanisa kuendelea kuangazia hali ya kisiasa nchini na kutoa ushauri ufaao. Hata hivyo, amewataka kulegeza msimamo wao kuhusu marufuku ya wanasiasa kuzungumza makanisani.
Your Grace, continue being the conscience of the nation. Continue playing your rightful role of oversight. Where we as an administration, you feel we have not gotten it correctly, please speak out. Help us. Sisi wenyewe ndio tuliharibu. Tulienda kuleta maneno mingi kanisani, tukaambiwa siku hizi hakuna. Sasa tutakaa namna hiyo. Tuzoee. Lakini Archbishop, utuangalie mwaka huu, towards the end of the year you can review.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, zimekatika dakika 18 baada ya saa 2, wakati mwafaka wa kuchukua pumziko fupi, japo nakusihi usiondoke kwa kuwa yapo mengi ambayo nitakuwa nakufahamisha baada ya muda usiokuwa mrefu.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12.
Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi ulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha. Baada ya mgonjwa wa pili wa Mpox kupatikana katika mpaka wa Kenya na Uganda eneo la Malaba, kaunti ya Busia, sasa wakazi wa eneo hilo wanaishi kwa wasiwasi wakihofia kuambukizwa ugonjwa huo. Wakazi hao wakisema kuwa wako katika hatari kubwa ya maambukizi ya ugonjwa wa Mpox kwa kuwa wanaishi mpakani ambako watu kutoka mataifa mengi hutumia kuingia na kutoka na ambao hali yao kuhusu ugonjwa huo haujulikani. Sasa wakazi hao wanaitaka serikali kuimarisha shughuli za kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huo. Haya yanajiri huku serikali ikiwatahadharisha Wakenya kuwa waangalifu zaidi na kujikinga dhidi ya ugonjwa wa Mpox.
Wakati ambapo serikali inapambana ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa Mpox nchini, wakazi wa eneo la Malaba, kaunti ya Busia, wanaishi kwa hofu ya maambukizi haswa kwa vile wanaishi mpakani. Sasa wanaiomba serikali angalau kuwahamasisha kuhusu jinsi ya kujikinga dhidi ya maambukizi.
Sana sana Busia because we are on the border ambayo inapita kwetu ikienda huko na huko, tungepata elimu kwa residents wetu hapa, tupate jinsi tunaweza kujiprevent so that tusipate hii ugonjwa. Tulipata habari ni ugonjwa hatari kabisa, inafanana kama chicken pox ambayo hata ukilala inatoboka na ni uchungu kuliko corona. Kitu muhimu sana ana ikuwe urgent education.
Wakazi hawa pia wameiomba serikali ya kaunti ya Busia na ile ya kitaifa kuingilia kati ili kuwasaidia na vifaa vitakavyowasaidia kukabiliana na ugonjwa huu iwapo watapatana na mtu aliye na ugonjwa huo.
Sisi kama wakazi wa Malaba hapa tumeona kwamba ni tahadhari kwa wakazi wa Malaba na vitongoji vyake. Jambo la busara ambapo sisi tunaweza kusii wale washikadau kama serikali, especially serikali ya county and national government, tunawaomba kwa unyenyekevu, tukiwa kama residents wa Malaba, kama wale walipa ushuru, sisi tunajua kwamba ugonjwa huu hakuna mtu ameleta, ila tu ni ugonjwa ambaye inaweza letwa kwa upepo ama ukiguzana na rafiki yako. Tunawaomba kama wahisani wale washikadau, tuwasaidie na zile vifaa ambaye zinaweza kukinga mtu yule yoyote ambaye unaweza guzana na yeye, ikuwe umekuwa well protected.
Madereva kutoka eneo hilo haswa wale wa matrela wanaosafiri masafa marefu wameomba kuletwa kwa vifaa vya kusafisha mikono ili kusaidia katika kujikinga haswa wanapogusana na watu wengine wanaofanya biashara nao. Aidha, wafanyabiashara hawa pia wameomba madaktari kupelekwa katika maeneo hayo ya Malaba haswa mpakani ili kufanya vipimo kwa wanaoingia na kutoka katika eneo hilo.
Tulikuwa tunaomba kama hata ingewezekana, kama hapa roadblock wangeletea watu kitu ya kusanta na magloves, alafu akanywe hiyo tabia yao hiyo ya kwenda kugongana na wale huko, utasapata kwingine miguu kwa nayo ugonjwa na wao hauna.
Tuko na wasiwasi kubwa sana hapa Malaba juu hatujui inaweza ikashuka kwa sababu boda, watu wanaweza kuvuka kwa boda, pengine mtu anatoka Kongo, ametoka Uganda, ametoka Zaire, Anapita hapa hivi na pengine ana hizo virusi, na tunawabeba kwa zaidi, hao ndio wateja wetu, tunawabeba kwa kila mara. So ndio tulikuwa tunaomba ya kwamba serikali ama serikali ya kaunti, tunaomba ya kwamba iweke madaktari kwa boda ili wapime hawa watu, watu wote wenye wanavuka.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Makabila saba ya jamii ya Kalenjin yanayoishi eneo la Pwani yameungana pamoja ili kupata fursa za kisiasa na kiuchumi katika kaunti za Pwani. Viongozi wa jamii hiyo wakihimiza umoja baina yao ili kuhakikisha kuwa wanaongea kwa sauti moja na kunufaika katika miradi tofauti. Viongozi hao wamezungumza katika uwanja wa Mbaraki KPA wakati wa uchaguzi wa viongozi wa eneo la Pwani.
Ni hafla ya uchaguzi ya makabila saba ya Kalenjin wanaoishi katika eneo la Pwani. Akizungumza katika klabu ya michezo ya Mbaraki KPA, mwenyekiti wa jamii ya Kalenjin wanaoishi eneo la Pwani, Benjamin Choge, amesema kwamba umoja wa kabila lake kama chombo cha kuomba haki umekosekana kwa muda mrefu kutokana na kutoelewana. Choge akiongeza kuwa ndugu na dada zake wanaoishi eneo la Pwani mara nyingi wamewakilishwa vibaya kisiasa na mawakala wa kisiasa wanaojifanya kuzungumza kwa niaba ya jamii yao.
Tuende mbele kama jamii moja ili tuweze kuboresha uhusiano mwema kati ya sisi sote wa Kalenjin hapa Coast Region. Going forward, because we've been having a lot of problems, tumekuwa na shida kama Kalenjin community. We've been having a lot of branches of communications. People tend to tell us they are Kalenjins because they are 2, 3 people. Going forward, because it has been affirmed today by the people that attended this meeting. Inside this hall, we have over 700 members who have attended here. We want to appreciate them, and we want to tell the community that going forward, the channel of communication should be one. We should have one communication for the Kalenjin so that we are respected and we are understood by other communities. So if you have anything, kindly ask us, ask me as Choge, so that we can move forward as one tribe. We don't want divisions, and we want to be one. People have been using that name in a bad way, but we want to go forward now as one united community.
Mwenyekiti huyu ameendelea kualika wenzake kutafuta njia ambazo jamii yao inaweza kufaidika na miradi ya maendeleo inayozinduliwa na serikali ya Kenya Kwanza, hasa mradi wa ujenzi wa kituo maalum cha kiuchumi cha Dongo Kundu kilicho na thamani ya angalau shilingi bilioni 55.
We have the 21 delegates who participated today. Those are the committee members from every sub-tribe. They have equal right in making decisions. And I want to appreciate everybody. I want to say thank you because we have economical issues that we have to address. We have this Dongo Kundu here. It is one of the biggest projects here in Mombasa now. But we can imagine we have no Kalenjin talking about that place. Going forward, we need to understand ourselves and then we move forward as one team.
Gladys Kipkorir ambaye ni katibu wa uratibu wa jamii ya Kalenjin eneo hilo amesema kwamba kwa umoja wa makabila saba katika eneo la Pwani wataweza kuwa na nguvu ya kuzungumza.
We are going to work together, we are going to unite our people, we are going to put our people together, and we are also going to make sure that we have the bargaining power, because when we come together, great things happen. And we believe in togetherness, that we get more strength and we get more force when we are together as one Kalenjin community.
Zaidi ya wanachama 700 wameshiriki katika uchaguzi wa viongozi watakaowawakilisha na kuwasilisha masuala yao kwa viongozi wa mashirika mbalimbali. Immaculate Karimi, Undugu TV.
Naam, tumalize hivi. Ndoa ikiwa moja wapo ya mihimili muhimu katika ukuaji wa kanisa na jamii kwa ujumla. Wanandoa wengi hushauri kuweka ndoa yao katika misingi ya Kikristo, kwani Mwenyezi Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Bernard na Phoebe wamekuwa katika ndoa kwa zaidi ya miongo mitano sasa, kwani walifunga pingu za maisha mwaka wa 1963. Wanasema safari hii haijakuwa rahisi, imekuwa yenye milima na mabonde. Katika makala ya Undugu na Jamii leo hii, tunaelekea katika kijiji cha Mukuni, eneo la Mtituni, kaunti ya Machakos, ambapo Tunapata kumbukumbu za wanandoa hawa wakiadhimisha miaka 61 katika ndoa yao.
Wajukuu na vitukuu naona wanafurahia kweli kweli.
Katika kijiji cha Mukuni, eneo la Mutituni, kaunti ya Machakos, tunaingia katika boma la Bernard na mkewe Phoebe, ambapo tunawapata mamia ya watu waliojumuika katika sherehe za kumbukumbu za miaka 61 katika ndoa. Bernard na Phoebe walifunga pingu za maisha mwaka 1963 ambapo wamebarikiwa na watoto wanne, wajukuu pamoja na vitukuu. Wawili hao wakisema kushirikiana na kuvumiliana kwao kama wanandoa kumewawezesha kufikia umri huo wakiwa pamoja.
Lazima kila mtu avumilie mwingine. Tukiwa na matatizo tunakaa chini, tunaongea, tunatatua matatizo yetu. Si ati kuoana ni kitu cha rahisi, ni kitu iko ngumu. Lazima kila mtu anyenyekee mwingine na awe anaweza kusema ukweli ni nini.
Tunataka kuambia watu wa siku hizi wakioana wavumiliane. Hiyo ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni watu wakioana, hata wakiwa na matatizo wavumiliane, ndio waendelee mbele kabisa, kwa sababu Mungu hakuumba mtu wakioana watengane.
Ndoa ya kwanza ilianzishwa na Mwenyezi Mungu, na katika safari ya ndoa zipo changamoto mbalimbali. Kwa wawili hao wakisema lazima kila mmoja ajitolee na kuwajibika katika ndoa ili kutimiza lengo la Mungu la ndoa.
Nataka kuambia wanaume watimize mambo ya Mungu, sio yao. Ni Mungu aliwaumba na akasema wawe na mabibi. Waliumbwa na Mungu kwa nafsi ya Mungu. Na kwa hivyo siku hizi wanaume hawasikii vizuri, hawalei watoto vizuri, hawalei wanawake wao vizuri, mabibi zao vizuri. Kwa hivyo nataka kuwaambia ndoa ni kitu ya kukaa, na ni Mungu aliumba ndoa.
Siku hizi kuelimisha watoto ni kitu ngumu, na lazima muwe mtu munaweza kufanya kazi na mikono yenu, mtafute mali ndiye watoto wenu wasitaabike.
Dorothy Katunge, mwana wa kwanza wa Bernard na Phoebe, akielezea jinsi watoto wao wamewakuza katika misingi ya Kikristo na nidhamu. Watoto hao wakielezea jinsi wazazi wao walivyoonyesha upendo wakiwalea hadi kufikia sasa.
Naweza sema wazazi wetu wametulea vizuri kutoka tukiwa wadogo hadi saa hizi. Mom was a great disciplinarian. Yeye ndiye alikuwa anatudiscipline. My father was that guy of come and let us reason together. Mpaka hapo nawashukuru, walituelekeza kwa njia ya kanisa. Hata yule mtu aendi kanisa ni kutaka yake.
Furahi sana kwa hawa wazazi wangu, wamenilea vizuri, wamenionyesha njia muhimu ya msalaba. Ninafurahia sana.
Kanisani tumelelewa na neno na tukasomeshwa. Hakuna wakati tuliwahi kusema tulikosa karo ya shule.
Hata wangu wametulea vizuri na kuwa na wazazi wana celebrate like 61 years of marriage na umeona wameishi happily, it's God grace.
Bernard na Phoebe wamebarikiwa na wajukuu 13 na vitukuu 10, wajukuu wao wakipata mafunzo ya upendo na jinsi ya kuishi vyema na amani katika ndoa. Waliwashukuru pia kwa kuwalea katika njia za Kikristo na kumpendeza Mungu.
Kuona wakicelebrate hiyo milestone, kusema ukweli tunashukuru Mungu. They have set the pace even kwetu sisi ambao tuko wachanga kwenye ndoa, ya kwamba mtu anaweza kaa kwa hiyo miaka yote na aishi kwa ndoa yenye amani na yenye upendo.
Mimi ni one of the people wenye walilelewa hapa. Nililelewa hapa kutoka nikiwa mdogo. Here's where I grew up. Niliwaona wakiwa wazazi wazuri kwa maisha yangu, sababu Niliishi na wao miaka yote mpaka nikaenda high school nikiishi hapa.
Yenye nimesoma kwao sana ni upendo. Upendo yao si hauionangi na kila mtu. Si kawaida kupata watu wamekaa for 61 years in marriage. Nasikia watu kuita wakisema marriage is challenging, lakini 61 years.
Isaac Musyoka, makala Undugu na Jamii.
Ndio mwisho wa taarifa zetu za Undugu Matukio kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Victor Kayanda na mfasiri katika lugha ya ishara amekuwa ni Caroline Nyambura. Na kutakia usiku mwema, kwaheri.